Wewe kaa utulie ukisubiria maamuzi yangu.
Usitake nikafungua mdomo wangu. Yaani mimba nibebe mimi, mtoto kwangu mimi, alafu maamuzi ulete wewe. Beba mimba yako ndio iletee maamuzi, lakini sio mimba yangu mimi.
Kwa huu ubishi wa Halima kwa baba yake ambao anaendelea kumbishia sana kwa kudai kwamba yeye tayari ameshampenda Anko Maiti, basi utakuja kumweka katika wakati mgumu sana. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaamini kwamba Halima akiendelea kuwa na kiburi hivi hivi yatakuja kumtokea puani, basi bonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kukujuza siku hii ya leo kuhusiana na huu ujauzito wa Halima. Tunakumbuka kabisa kwamba KIPESILE alikuwa akimwelekeza mama yake kwamba nenda ukaongee na babake na Halima na ukamwombe msamaha, mfikie muafaka kwamba hiyo mimba mtaifanya nini, kwa sababu huu ujauzito ambao Anko Maiti ameweza kumpatia Halima, basi iko kiumbe kama kikija kuzaliwa, basi hakuna mganga yoyote wala shehe wala mchungaji ambaye ataweza kukicontrol, kwa sababu kitakuwa kina nguvu za ajabu sana, kwa sababu ni mchanganyiko kati ya maiti ambaye alikuwa ameshafariki kutoka mara ya kwanza na binadamu wa kawaida. Kwa hiyo damu ya mchanganyiko huo na kuja kutokea hicho kiumbe, basi itakuwa ni ngumu sana kukicontrol, kwamba hakuna mchawi yoyote, si babake na Halima, si nani ambaye ataweza kukicontrol. KIPESILE anaonekana kuwa na ujuzi mkubwa sana katika mambo hayo, basi hata sisi pia natakiwa tuamini, kwa sababu wao ndio wanatuambia kwamba hicho kiumbe kitakuwa ni hatari sana. Sasa kwa huu ubishi ambao Halima anaendelea kumbisha babake na kumwambia kwamba babake kwamba hii mimba ni ya kwangu na mtoto ni wa kwangu, nina maamuzi naye mimi, na kutaka kwamba eti yeye aende kuolewa na Anko Maiti wakati hamfahamu kabisa yule kwamba si binadamu, basi kwa huu ubishi yanaweza akaja kumtokea puani. Nadhani babake na Halima tayari atakuwa ameshafahamu kwamba yule Anko Maiti si binadamu wa kawaida, kwa sababu kama tunavyofahamu babake na Halima ana uwezo mkubwa sana wa kutambua yale mambo ambayo hata hayaonekani kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo atakuwa ameshatambua kwamba huyu kijana si binadamu wa kawaida, na ndio maana babake na Halima akasema hivi kwamba basi hii mission nayokuja kuifanya sasa hivi nitaifanya mimi mwenyewe kimya kimya, hata wao hawatagundua na sitawashirikisha katika kitu chochote kile. Na akasema kwamba yeye ndiye atakayehusika na kutoa ruhusa juu ya huu ujauzito wa Halima. Lakini yeye Halima kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa anasemwa na babake kwamba wewe huolewi, muda wote uko hapa, unatakiwa kuwa na familia, basi kwa kupata kwake mimba anaona kabisa hii ni nafasi yake ambayo itamweka yeye katika furaha nzuri. Anaamini kwamba atapata familia, atapata watoto wengi, bila kufahamu kabisa kwamba baba wa mtoto ambaye yuko tumboni kwake si binadamu wa kawaida, basi huyo ni maiti. Sasa wewe unadhani ni kwamba kwa huu ubishi ambao Halima anaendelea kumuonyesha babake, wewe unadhani ni kitu gani ambacho kitakuja kumkuta Halima? Kwa sababu kama tunavyokumbuka ile mimba ya Mariamu ambayo ilisemekana ameipata kwa Anko Maiti ilivyokuwa inampelekea mputa mputa mpaka kipindi ambacho Mariamu anakuja kusalimika, basi tayari alikuwa ameshateseka sana. Sasa Halima naye atakwenda kuteseka hivyo hivyo. Sasa wewe ukiwa kama shabiki wa movie hii ya KIPESILE, naomba uniandikie comment yako hapo chini kwenye comment section, unadhani ni kwamba Halima atakwenda kufanywa nini, lakini pia ni kitu gani kitakwenda kumtokea kama akiendelea kung'ang'ana na huu ujauzito alionao. Lakini pia la msingi tu, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Kama ulikuwa haujasubscribe, naomba ubonyeze neno subscribe. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.